Umepika pilau? Inanifanya nisikie njaa.
Pishi inanukia vizuri na pia lina ladha nzuri, lakini haina mwonekano mzuri. Rangi yake haijakaa sawa. Halafu naona kama wali umekuwa bokoboko. Ngoja nijaribu kupunguza maji kidogo.
Ah, Koba, unaupikia mfumo mzima wa fahamu.
Ifurahisha milango yote ya fahamu.
Mfumo wa fahamu ni nini?
Ubongo wako na mfumo wako wa fahamu unaosaidia sehemu tofauti za mwili wako kufanya kazi pamoja kama timu ili wewe uwe wewe.
Kwa hiyo nikinusa pilau na pua yangu.
Au ukiona kwa macho yako.
Au ukihisi na ngozi yako.
Au kuonja na ulimi wako. Ah, ya moto. Du.
Ehe, inabidi na pilau langu tulipike hivyo. Kama timu mimi niko vizuri kwenye ladha. Kibena, wewe ni msanii mzuri, kwa hiyo utanisaidia ipendeze.
Koba, nimekuwa natafuta kitu kizuri kwa ajili ya rafiki maalum. Kwa vile mtapika pilau mpya tena, basi.
Usijali mdogo wangu, ngoja nikupakulie pilau hii nikufungie vizuri.
Asante kaka yangu. Naenda kumpa Pendo, kumuonesha jinsi gani ninavyomjali.
Chukua mdogo wangu.
Asante sana Koba. Haya, ngoja mimi nianze kwenda. Sitaki kumsubirisha Pendo wangu. Kwaherini. Kila sehemu ya mwili na kazi yake. Kila sehemu ya mwili ni muhimu. Pendo! Oh, mrembo wangu, nimekuletea pilau tamu sana ya Koba. Najua utalipenda. Sasa wewe kula hii, wakati mimi ninaenda kubadilisha nguo, kisha tutacheza.
Koba, Pendo ni nani? Ndo nani wa Baraka ni?
Pendo ni punda wa Baraka.
Punda?
Ndiyo. Wiki iliyopita tulienda kumtembelea mjomba shambani kwake. Mjomba alimpa punda mmoja aje naye nyumbani na kumtunza mwenyewe. Sasa Baraka anachukulia hilo jukumu kwa umakini sana. Kila kitu Pendo hiki, Pendo kile. Ila sidhani kama anaelewa mahitaji ya punda. Yeye humpa vitu anavyovipenda yeye.
Aha, punda. Tulidhani labda
Kila sehemu ya mwili na kazi yake.
Ka, nini hiki? Itabidi tu nikatafute majani makavu. Ah, sijala majani makavu siku nyingi.
Kila sehemu ya mwili na kazi yake. Kila sehemu ya mwili ni muhimu.
Hello.
Oh, Pendo wangu, mpendwa wangu Pendo, najua unanisubiri. Koba, Amani, Kibena, nisaidieni.
Nini Baraka?
Pendo kapotea.
Hayupo humu bustanini pia.
Kwa hiyo kweli ametoroka?
Au labda amepotea tu na yupo peke yake na ana njaa, maana hata hakula pilau yake. Tutafanyaje?
Usijali Baraka, sisi ni timu.
Ni kweli, ubongo wa watu wanne ni bora kuliko mmoja. Tukifanya kazi kwa pamoja kama timu, tunaweza kupata suluhisho la hii.
Mambo! Usiogope, mimi ni tembo rafiki na huwa ninasaidia marafiki wanaohitaji msaada. Unaonekana kama unahitaji msaada.
Nimepotea na nina njaa sana.
Oh, usijali. Siku zote huwa nahifadhi maboga kwa ajili ya dharura. Ungependa moja?
Maboga? Hapana. Punda huwa tunakula majani makavu na shairi.
Majani makavu na shairi. Sina hata kimojawapo, ila namfahamu mtu anayejua kila kitu kuhusu chakula. Atajua tu pa kuvipata.
Baraka alinipa pilau. Ilikuwa inanukia vizuri, lakini
Baraka? Unamjua Baraka?
Ndiyo, ni mtu wangu.
Lakini walinipa pilau kweli tena, mi sikujua.
Ngedere, amka!
Hi, jamani, Toto Tembo, nilikuwa naota zile ndoto zangu mbaya za pilau. Mambo rafiki punda, naitwa Ngedere.
Mimi ni Pendo, nimefurahi kukufahamu Ngedere.
Pendo ana njaa na anatafuta majani makavu na shairi. Baraka alimpa pilau lakini hawezi kula.
Pilau, napenda pilau ila labda sio kwa ajili ya punda. Ngoja niwaambie, nitawapeleka sehemu naifahamu ina punda wengi. Lazima watakuwa na chakula chako. Alafu ukishiba utanipeleka mimi nikale hilo pilau.
Sawa.
Oya rafiki, mikia sio kwa ajili ya kung'atwa. Mbwa mkali balaa.
Hata wewe ungekuwa mkali ungekuwa umefungiwa kwenye banda kama lile. Hii sehemu ni mbaya. Da!
Mie hapa sijapapenda, sijui tuondoke tu na... Oh jamani, tuwasaidie.
Kimbia haraka.
Kamate tutajirike. Watoto tembo wanauzwa ghali sana kwenye soko haramu.
Au! Kimbia Ngedere, kafuate msaada.
Usijali kuhusu yule nyani, hawana thamani kubwa sana, lakini huyu tembo mdogo atakuwa na thamani kubwa kama uzito wake kwa dhahabu.
Lazima kuna kitu kilimtisha hapa.
Alafu akakimbilia msituni.
Tufanyeje sasa?
Sina uhakika, ila tukishirikiana kama timu tutapata utatuzi. Usijali Baraka, tutampata tu.
Kumpata nani?
Pendo ni punda na amepotea.
Inawezekana mimi ndo nimesababisha nini?
Kwani ilikuwaje Ankoti?
Alikuja msituni ananusanusa kama anatafuta kitu. Nikamuuliza kama anahitaji msaada. Na hisi nilimshtua maana alipiga kelele. Akakimbilia kule.
Oh, maskini. Atakuwa aliogopa.
Naweza kuwasaidia kumtafuta.
Bora kaongezeka mwingine kwenye timu yetu watafutaji. Kibena, wewe angalia chini. Amani, wewe angalia kulia. Mimi nitaangalia kushoto. Na Ankoti, wewe angalia mbele na juu kabisa.
Nafurahi kwamba shingo yangu ndefu inaweza ikasaidia timu yetu. Kila mmoja wetu lazima atumie kipawa chake.
Na mimi nifanye nini sasa?
Wewe tuongoze huku unamuita Pendo, anajua vizuri sauti yako.
Msisahau kutumia milango yenu ya fahamu.
Twendeni.
Pendo!
Pendo!
Pendo eh! Pendo! Subiri. Nahisi nasikia harufu ya damu.
Pendo!
Baraka!
Tafuta kila sehemu. Sema mkia wangu unatoa damu tu. Wale watu wabaya waliukamata nilipokuwa natoroka kwenye lile shamba.
Watu wabaya?
Kutoroka?
Shamba lipi baya?
Sasa ndo nachojaribu kuwaambia. Pendo na Toto Tembo wametekwa na wale watu wabaya kule kwenye shamba. Lakini nimetoroka kuja kuwatafuta nyinyi. Inabidi tukawaokoe, twendeni. Oh, mkia wangu.
Ngedere, hauwezi kwenda ukiwa na hali hii.
Sikujua kama unaweza kuhisi maumivu kwenye mkia wako.
Ndiyo, nahisi maumivu kwenye mkia wangu. Ina mishipa fahamu inaitwa neva.
He, mishipa fahamu. Kumbe wanyama pia wana mfumo wa fahamu.
Ndiyo Koba, wanyama wana mfumo wa fahamu. Ngedere anao.
Upo sahihi. Nilitakiwa nijue kwamba pia wanyama wana mfumo wa fahamu, kwa sababu unaweza kutembea na kufanya vitu mbalimbali. Mfumo wa fahamu unawezesha mwili wako kufanya hivyo. Kwa hiyo wanyama wanahisi pia, si ndio? Pole kwa maumivu ya mkia, Ngedere.
Samahani sana kwa kuingilia somo lenu la sayansi, lakini kuna punda na Toto Tembo wa kuokolewa.
Upo sahihi Amani, lakini timu yetu itabidi ijigawe. Wewe tangulia na Anko T, kisha mimi nitafunga kidonda cha Ngedere, halafu tutakuja tuwasaidie.
Nikatafuta msaada zaidi nitakuta mbeleni. Ni wapi lakini?
Ngedere, unaweza kutucholea ramani ya wapi pa kwenda?
Tulie Ngedere.
Najitahidi kutulia kweli tena. Ni kama vile mkia wangu unafanya vitu bila ubongo wangu.
Basi itakuwa ni tendo la hiari. Tumejifunza shule. Mara nyingine neva zako na misuli inajiamulia yenyewe kabla hata ujumbe haujasafiri kwenda kwenye mfumo wako wa fahamu, kwenda na kutoka kwenye ubongo wako.
Inabidi nijifunze zaidi kuhusu mfumo wa fahamu.
Pendo yupo pale, najua kabisa.
Subirini timu, tunahitaji kupanga hiki kitu.
Mpango ni tukimbilie kule ndani, tuwaulize wanyama wapi walipo Toto na Pendo, kisha twende kuwaokoa.
Sijaupenda huu mpango, utakamatwa. Ngoja mimi niingia ndani nikawatafute, kisha nitatoka nje bila mtu yoyote kuniona. Nyi wawili bakini hapa mlinde.
Uncle T, wewe ni twiga mrefu sana. Ni vigumu kuingia bila kuonekana.
Jamani, tunatakiwa kuwa timu, hatuwezi kutokubaliana.
Wote mna mawazo mazuri. Ni sawa kutokukubaliana kwa sababu daima huwa kuna suluhisho zaidi ya moja kwa kila tatizo. Kuwauliza wanyama ni wazo zuri, lakini pia kunyata na kuingia na pia kuacha mtu alinde ni muhimu sana.
Uko sahihi Uncle T. Nimependa sana wazo lako. Tunaweza kuunganisha mawazo yetu.
Uncle T, wewe una shingo ndefu na unaweza kuona mbali sana. Hii ni muhimu kwenye timu.
Sawa, nitabaki kulinda, lakini nitapuliza filimbi yangu ya urefa nikiona kitu ambacho hakieleweki, na itabidi mnishtue kama mkinihitaji kwa ajili ya kufanya kitu kingine.
Sawa, mimi ni mdogo na mjanja. Kwa hiyo nitanyata na kuwauliza wanyama wapi walipo Pendo na Toto. Kisha nitawatorosha kimya na haraka haraka.
Nitakuja na wewe, utahitaji msaada. Na huwezi kujua lini utahitaji mtu akusaidia kuimba wimbo, kukusaidia kutoka kwenye hali hatarishi.
Sawa timu, twendeni.
Maskini hawa wanyama watakuwa wanasikia joto na wamechoka.
Na wana huzuni.
Samahani, eti jamani mmemwona punda anaitwa Pendo?
Amesuka kwenye nywele zake za mbele na ana nywele upande wa kushoto.
Asante.
Simameni hapo, wezi wa punda!
Unafanya nini?
Ah, wala najifurahisha tu.
Inabidi nimfuate Ngedere.
Waachie marafiki zetu.
Hili ni eneo la watu tafadhali. Inabidi muondoke haraka sana watoto, kabla hatujaita
polisi. Usijali, tumeshawapigia simu. Watakuja muda si mrefu.
Nini kinaendelea hapa?
Hawa watu.
Tunashukuru sana mmefika. Hawa watoto walikuwa wanajaribu kuiba mmoja wa punda wetu.
Uongo! Wao ndo wamemteka punda wetu. Sisi tumekuja kumuokoa.
He, hadithi wanazotoa watoto siku hizi. Hebu tazameni, hili ni shamba. Mtamwamini nani? Wakulima wazoefu au kundi la watoto wahuni tu?
Sasa Baraka, punda huyu ana alama au kitu chochote cha kuonyesha kuwa huyu ni wako?
Hapana.
Hebu angalia hali ya hii sehemu. Wananyanyasa wanyama kweli.
Nakubaliana na wewe, lakini huo sio uvunjaji wa sheria hapa.
Sawa, hawajavunja sheria, lakini kuteka watoto wa tembo ni uvunjaji wa sheria.
Hawa watoto na hadithi zao. Ngoja tuwazungushe mpaone vizuri. Mtaona hakuna watoto wa tembo hapa. Na pia mtajua wanadanganya kuhusu huyo punda. Unaona, hakuna watoto wa tembo hapa.
Lakini nina uhakika wamemchukua. Rafiki yetu Ngedere alituambia.
Ngedere?
Ni rafiki yetu Ngedere.
Sasa, kwa hiyo Ngedere ameambia watu hawa wameiba rafiki yenu punda na mtoto wa tembo. Watoto, kazi ya polisi ni ngumu sana. Tuna muda wa michezo kama hii watoto.
Huu sio mchezo. Mi naona watakuwa na sehemu ya siri wamemficha watoto tembo.
Ona, angalia kule.
Kuna nini? Mbona sioni kitu chochote?
Mimi naona kitu. Ni ona, angalia.
Wanyama wanatusaidia kwenye maisha yetu. Maziwa na mayai kutoka kwa ng'ombe na kuku. Na punda abeba mizigo mizito, na wanafanya bila malipo. Kwa hiyo tujiulize, tufanye nini kuwalipa? Tunahitaji kuwalea vizuri kwa kuwaonyesha upendo. Wakiumwa tuwape dawa, wakichoka tuwape pumziko. Kama sisi wanahitaji maji, chakula, uwanja wa kutembea mchana na sehemu salama ya kulala usiku. Usisahau wanyama wanahisi pia kama mimi na wewe. Joto, baridi, njaa, kiu, wanyama sio vitu. Tukiwafuga tukumbuke wanyama wanahisi pia. Wanyama wanatusaidia kwenye maisha yetu. Mbwa alinda nyumba zetu na ndege wanaimba nyimbo nzuri kila siku, na wanafanya hivyo bila malipo. Kwa hiyo tujiulize, tufanye nini kuwalipa?
Baadhi ya wanyama tunahitaji kuwapa makazi, wengine wanahitaji sehemu asilia ya kuishi na kutembea. Kumbuka, maamuzi yako na vitu unavyofanya vina athari kwenye maisha ya wanyama.
Usisahau wanyama wanahisi pia kama mimi na wewe. Joto, baridi, njaa, kiu, wanyama sio vitu. Tukiwafuga tukumbuke wanyama wanahisi pia. Usisahau wanyama wanahisi pia kama mimi na wewe. Joto, baridi, njaa, kiu, wanyama sio vitu.
Tukiwafuga tukumbuke wanyama, wanyama wanahisi pia.
Ndiyo, tunahisi pia.
Usijali kuhusu mimi. Nimemkumbuka paka wangu. Alikuwa paka mzuri kuliko wote.
Amani katuokoa kweli.
Lakini bado hatujawapata tunaokuja kuwaokoa.
Toto tembo hayupo humu ndani. Itabidi tufanye kazi kama timu kuingia.
Kufanya kazi kama timu.
Hizo kelele zinatoka wapi?
Toto tembo!
Nadhani itabidi uangalie ndani ya banda tena. Naangalia kwa makini zaidi sasa hivi.
Tunaingiaje sasa? Hakuna mlango.
Ngoja tuwaonyeshe.
Unaona, nilikwambia nyani ndo aliniambia.
Ni uvunjaji wa sheria kufuga nyama msituni kama tembo na kaka kuona. Inabidi tuwapeleke kituoni mkatoe maelezo.
Nimepata ujumbe wako Baraka. Kwani vipi?
Angalia punda wote hawa mzee Kigo. Inabidi tuwatafutie sehemu salama ya kuishi, na tulikuwa tunafikiria kwa sababu una eneo kubwa
kwamba niwape sehemu ya kuishi. Kuwatunza wanyama ni kazi ngumu, inabidi uhakikishe wana chakula sahihi, maji ya kutosha, kivuli wakati wa joto, kuwajali wawe na afya na wasafi, na sehemu salama ya kuishi.
Sasa Mzee Kigo, kama ukiweza kuwapa sehemu ya kuishi, sisi tutakusaidia na hayo mengine.
Tunaweza kuanzisha klabu kama klabu yetu ya akiba. Itakuwa klabu ya kutunza punda. Na tutaweza kuwafundisha watu wengine kuhusu punda na ustawi wa wanyama wengine pia.
Na tunaweza kumkaribisha mjomba kutufundisha utunzaji wa punda.
Klabu ya utunzaji punda. 1, 2, 3.
Klabu ya utunzaji punda.
Sasa hii inatosha kwa mafunzo ya utunzaji punda kwa leo.
Asante anko.
Usijali Pendo, sasa najua nini cha kufanya kukutunza vizuri, na nina furaha sana. Sasa tumepata timu ya kuwatunza nyote. Ni jukumu kubwa sana. Inabidi tuhakikishe mna haki zenu tano: haki ya kula na kunywa,
Haki ya kuishi bila kero. Tutahakikisha mna mazingira mazuri, makazi mazuri na sehemu safi ya kupumzika.
Haki ya kutoumizwa. Nitahakikisha makazi yenu ni salama na kuhakikisha mnapata mafunzo mnayostahili.
Haki ya kuonyesha hisia zako na kufanya mambo ambayo punda anatakiwa kufanya pamoja na marafiki zako punda wengine.
Na haki ya kutokuogopa na kunyanyasika. Tutakuwa makini kuhakikisha hamuogopi wala hamuumii.
Kazi nzuri sana klabu ya utunzaji wa punda.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Nani mshindi hapo?
Hakuna mshindi hapa, matokeo yote yanafanana tu.
Angalia.
Kibena na Koba wote wamepata 8. Baraka amepata 5 na mimi nimepata 6. Unajua nini? Tunahitaji awamu nyingine ili kupata mshindi.
Mshindi nimeshafika sasa. Hamuhitaji awamu nyingine. Subiri mimi niruke muone. Nitawashinda wote. Chezea mimi wewe.
1, 2, 3, 4, 5, 24, 25, 26.
Afadhali amekosea.
Lakini mmeamini eh? Bingwa wenu nimefika. Nimepiga ngapi jumla?
26.
Mimi bingwa. Bingwa wenu. Wai, mimi bingwa, wewe bingwa wenu. Ai!
Una sifa.
Anajidai, mchezo wenyewe hata hujaisha. Anajidai tu.
Gani?
Anajidai.
Sasa sikilizeni. Huyu Ngedere huyu ametushinda kwa mmoja mmoja. Lakini tukishindana naye kama timu lazima tutamshinda.
Kweli bwana.
Wewe angalia pointi zetu pale. Tukijumlisha pointi zetu lazima tunamshinda.
Kweli kabisa.
Wewe angalia 8 jumlisha 5
ni 13.
13 jumlisha 6 19 jumlisha 8
19. ni 27. Alafu na Ngedere amepata 26 tu. Unaona eh? Kwa pamoja tunaweza kumshinda.
Yaani lazima.
Kibena umepata 8. Na Koba umepata 8 pia. Mkiruka pamoja nyinyi wawili mara 8 itakuwa 16. Sijui mmenielewa?
Ndio.
Mbona sijakuelewa vizuri hapo Kiduchu?
Hawa si wawili. Wakiruka mara 8 kwa pamoja unafanya 2 mara 8. Yaani hizi 2 uzichukue mara 8. Hii ndiyo maana ya 2 mara 8.
Aha, nimeelewa. Ukichukua 2 mara 8 utapata 16.
Hapo tutakuwa bado hatuwezi kumshinda.
Labda mimi naona sisi wote hapa tukiruka kwa pamoja tutamshinda. Lakini wakina nani watatushikia kamba?
Ah, hiyo sio tatizo. Ngoja niwaite rafiki zangu watushikie.
Tumesikia umetuita Kibena. Haya, tueleze tumekuja.
Asanteni sana kwa kuja. Yaani nyinyi ni wema. Kila siku mnanisikiliza. Sasa sikiliza. Leo tunaomba mtusaidie kushika kamba. Tunataka kushindana tena na Ngedere.
Huyu Ngedere?
Mara ya kwanza alitushinda. Si unamwona anavyoshangilia eh? Hadi sasa bado anafurahia, anajifanya yeye ndio bingwa. Hajui kama tutamshinda. Hey, atanuna muda si mrefu.
Hilo tu? Tutawasaidia.
Ngedere! We Ngedere!
Vipi?
Njoo.
Vipi? Mnataka turuke tena? Amniwezi jamani.
Utaona.
Yaani kana nafanya mazoezi yani.
Haya, utaona.
Ngedere, anza kuruka wewe sasa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 25, 26, 27, 28.
Mi mshindi bwana.
Ngedere, wewe ulisema unaweza kutushinda sisi wote. Sasa angalia, sisi wote tukiruka kwa pamoja na tutakushinda.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Aya!
Saba tu. Mmeshindwa, si mnaona wenyewe?
Ngedere, kuwa mpole wewe. Yaani unashangilia mapema. Tukokotae kwanza.
Sisi tupo wanne hapa na kila mmoja ameruka mara 7. Kwa jumla tumeruka 4 mara 7. Unajua ni ngapi hiyo?
4 mara 7? Mi sijui bwana.
Sikiliza. 4 mara 7 maana yake tunachukua hii 4 mara 7.
Ambayo ni
4 jumlisha 4 ni 8.
Sawa sawa.
Halafu naendelea kujumlisha. 12, 16, 20.
Sawa, 24, 28.
Tumepata 28 sasa na ngedere yani.
Da, nyinyi wajanja. I say, noma. Mmetumia hisabati kushinda eh? Haya bwana. Kweli akili ni nywele.
Na sisi tunataka turuke.
Nani atawahesabia kina tembo?
Mimi.
Au tuhesabu wote.
Moja.
Hii baba tumepata 0.
Lakini mpo wawili. Kwa hiyo ni 2 mara 0. Hebu Kibena kwanza tupe jibu hapo.
Mimi najua kitu chochote mara 0 ni 0, kwa sababu 0 maana yake hakuna kitu.
Ah, mnakumbuka ule wimbo?
Wimbo gani?
0 ni nini?
Ah, shaujua.
Hebu imbisha tena.
0 ni nini?
Maana yake hakuna kitu.
Aha, nitaka muelewe sifuri katika kuzidisha maana yake nini. Naona mmeshaelewa sasa, lakini sisi kuruka tunaweza kuruka mpaka asubuhi.
Habari yako Rajabu.
Sorry.
Unaweza kutuonyesha vipi unatengeneza hizi katuni za Ubongo Kids?
Yeah, hizi katuni za Ubongo Kids kwanza tunaanza na script. Script kisha kuwa imeandaliwa, tunakuja tunatengeneza sketch ambayo inakuwa ni storyboard. Kwa hiyo hii storyboard tukishaitengeneza, tukishachora, ambayo ndio itakuwa ni flow nzima ya ile story. Tukishamaliza kuitengeneza ile, tunakuja tunaiskani. Tukishaiskani inaingia kwenye kompyuta. Kwa hiyo hii ndio tunakuwa tumeshaingiza sasa kwenye kompyuta hapa, tunaiona kwa pamoja kwamba story hii hizi ndio shots zake na ndio hizi kwa pamoja. Baada ya kuingiza kwenye kompyuta, tunaandaa kitu kinaitwa animatic, ambapo tunachukua ile sauti ambayo tumerekodi studio, tunaingiza pamoja na hizi picha za kwenye sketch ambazo tumeshazifanya. Kwa hiyo hii ndio story yenyewe tunakuwa tumeshaingiza kwenye kompyuta, kwa hiyo tunakuwa tuko nayo hapa. Kwa hiyo baada ya hapa sasa ndio tunakuwa tunaanza kufanya animation sasa. Hapo tunakuwa tumeshatengeneza kabisa characters wanakuwa wako tayari. Kwa hiyo vitu vingine vinakuwa havipo. Kwa hiyo tukicompare hii shot hii ndio iko ni shot hii hapa hii. Kwa hiyo walikuwa wanaruka pamoja na huyu hapa yuko nao. Kwa sasa baada ya kumaliza zile shots sasa, baada ya kuwa tumesha animate kila panel, kila shot hapa tumekuwa tumesha animate, tunakuja tunaziingiza zote kwa pamoja sasa. Kwamba zina flow sasa pamoja na sauti, pamoja na picha, zina flow zote kwa pamoja. Kwa hiyo tunazicompile kwa pamoja. Baada ya hapo tunazi export. Kwa hiyo inakuwa imetoka story nzima. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu katika kesi ya animation tunakuwa tumemaliza.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Nani mshindi hapo?
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, ujambo? Mbona umechelewa kurudi?
Leo nimekuwa na mambo mengi. Nimecheza mpira na pia nimejifunza hisabati.
Umejifunza hisabati mwanangu? Safi sana. Hisabati umejifunza kuhusu nini?
Nimejifunza hasi na chanya.
Kwa mfano?
Hasi 3 jumlisha 2 ni hasi 1.
Na je, ukiwa na hasi tatu mara hasi mbili inakuwaje?
Ah, baba, nimechoka. Tuangalie TV.
Haya. Wewe umesema umechoka. Mbona uende kupumzika sasa?
Naangalia jeshi. Unajua baba, mimi napenda kuwa mwanajeshi.
Kazi ya jeshi yani ni lazima ugangamale. Utaweza kuwa mwanajeshi kweli? We unajua jeshini kuna mazoezi ya kurukaruka, gwaride, unaweza kweli?
Naweza baba, ngoja nikuonyeshe. Kushoto geuka. Nyuma geuka. Si unaona naweza?
Yaani unafikiri kwamba gwaride unaweza kujielekeza mwenyewe? Unahitaji mtu mwingine akuelekeze na wewe ufuate maelekezo. Utaweza sasa?
Kwa nini nisiweze?
Haya sasa nisikilize kwa makini. Nitakuelekeza gwaride maalum linaitwa multiplication parade. Hatua mbili, tembea. Hatua mbili mbele tena, tembea. Kwa mara ya mwisho sasa. Hatua mbili mbele, tembea. Umejitahidi Kiduchu. Umejitahidi sana. Hebu sasa niambie, hatua ngapi jumla umetembea?
2 2 2, jumla 6.
Sawa sawa. Sasa kwa kifupi unaweza kusema hatua mbili mara tatu tembea. Sawa eh? Kwa hiyo unaweza ukasema hatua mbili mara tatu tembea. 1 2 pa pa. 1 2 pa pa. 1 2 pa pa. Katika hiyo multiplication parade, wakati mwingine inakuwa na hasi na chanya. Ungependa nikuonyeshe? Wewe unataka kuwa mwanajeshi?
Ndio baba, nionyeshe.
Ehe, sasa nisikilize mwanangu. Katika multiplication parade ya hasi na chanya inatakiwa uwe makini sana kunisikiliza. Unasikia mwanangu eh?
Ndio.
Hii hasi inakuonyesha geuka. Hasi ya kwanza unageuka kushoto kama unaenda upande wa hasi. Umenielewa?
Ndio.
Na kama kuna hasi nyingine tena inakwambia ugeuke upande mwingine. Chap chap yani. Sawa? Yani unageuka upande mwingine chap. Na kama kuna nyingine geuka tena chap. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Ehe, hebu tujaribu sasa. Gwaride la kwanza, hasi mbili mara hasi mbili. Hasi la kwanza. Hasi la pili. Mbili mara mbili, tembea. Nini sasa utapata hapo mwanangu?
Hapa utapata chanya 4.
Vizuri Kiduchu. Kweli utakuwa mwanajeshi.
Baba, nimeelewa. Kwa hiyo ikiwa hasi 2 mara hasi 2 mara hasi 2 itakuwa hivi. Ngoja nikuonyeshe. Hasi ya kwanza, hasi ya pili, hasi ya tatu, 2 mara 2 mara 2,
Okay, hiyo itakuwa ngapi sasa?
hasi 8.
Aha. Kwa hiyo hasi mbili mara hasi mbili mara hasi mbili unapata hasi 8. Safi kabisa.
Da, baba. Sasa kweli nimechoka. Nahitaji kupumzika. Ila nimependa multiplication parade.
Kiduchu! Kiduchu!
Kiduchu, tembea kijeshi sasa. Safi sana. Umeweza, hongera. Hongera.
Lakini mama, ukizidisha namba hasi kwa namba hasi inakuwaje?
Tueleze mama.
Namba hasi mara hasi,
A negative number times a negative number.
kwa mfano hasi tatu mara hasi nne. Sasa tuangalie zile hasi kwanza. Umeziona? Hasi mara hasi ni chanya.
That's right.
A negative times a negative is positive.
Kwa hiyo 3 mara 4 ni nini watoto?
12.
And what's that in English?
3 times 4 equals 12.
Na hasi mara hasi ni chanya. Kwa hiyo hasi 3 mara hasi 4 ni chanya 12.
That's right. It's positive 12.
Je, ikiwa hasi 3 mara hasi 4 mara hasi 2 ni nini?
Ungeni bongo watoto. Mbona mjiwazishi jamani? Lazima mfikirie wenyewe mpate jibu.
Tumeshajua kwamba hasi 3 mara hasi 4 ni chanya 12.
Kwa hiyo 12 mara hasi 2 ni nini sasa?
Positive times negative is negative.
Chanya mara hasi ni hasi.
Na 12 mara 2 ni 24. Kwa hiyo jibu ni hasi 24.
Kwa Kiingereza mtasemaje watoto wazuri?
Negative 3 times negative 4 times negative 2 is negative 24.
Safi, safi sana. Mnanifurahisha.
Oh, well done. Come on, it's time for music.
Yeah!
Jamani, hata mimi pia naipenda.
Nina maswali, nafanya utafiti, naweka makisio, nafanya jaribio, nakusanya taarifa za matokeo, nakusanya taarifa za matokeo. Nataka kuelewa tatizo kutatua, nataka kuelewa tatizo kutatua. Nakusanya taarifa za matokeo, nakusanya taarifa za matokeo.
Hii ni sayansi, sio kubahatisha. Maswali yakikujia, utafiti utafanya, kisio litakuja, jaribio litafuata. Taarifa kukusanya, tunaziita data. Kuelewa unachotaka, hiyo ndiyo nia. Majibu kiyataka, usichoke kutafuta. Nasema majibu kiyataka, usichoke kutafuta. Na insisti, nasema usichoke kutafuta ise.
Nina maswali, nafanya utafiti, naweka makisio, nafanya jaribio, nakusanya taarifa za matokeo, nakusanya taarifa za matokeo. Nataka kuelewa tatizo kutatua, nataka kuelewa tatizo kutatua. Nakusanya taarifa za matokeo, nakusanya taarifa za matokeo. Sayansi, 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 sayansi.
Leo nataka niwapeleke ndani ya mwili. Hiyo hiyo miili yenu. Hujawahi kuona eh? Unajua mwili una mifumo mingi, lakini leo nataka nikuonyeshe mfumo wa damu. Hey, rafiki, unafanya nini hapa? Si unatakiwa kuwa ndani ya mwili wa Baraka?
Nilitaka tu kuwasalimia Ubongo Kids. Halo, mimi ni Rafiki, ni chembechembe nyekundu ya damu. Siishi hapa, naishi ndani ya mwili.
Kazi yake kubwa ni kusafirisha oksijeni kutoka kwenye mapafu kwenda sehemu zote za mwili na kuchukua carbon dioxide kutoka katika sehemu za mwili kwenda kwenye mapafu.
Mnataka kuona?
Ngoja niwahadithie kuhusu Rafiki na wenzake.
Subiri kwanza nirudi. Bye.
Hadithi yetu inaanzia uwanjani. Tutaona sehemu mbili, uwanjani na mwilini kwa wachezaji.
Koba, timu yenu ina wachezaji 10. Mna upungufu wa mchezaji mmoja.
Najua refa. Tupe sekunde kadhaa turekebishe hilo.
Koba, nitacheza. Mimi naweza kucheza.
Jamani, mnalifikiriaje hilo?
Nafikiri tusubiri tu mpaka Zawadi aje.
Lakini kachelewa zaidi ya lisaa sasa.
Naweza kucheza. Naombeni kucheza.
Nadhani tutafute mtu wa kucheza badala yake.
Wengine mnasemaje? Mnakubaliana na hilo?
Tutafanyaje sasa? Tuna jinsi. Ni kumtafuta mtu au kupoteza mchezo.
Lakini naweza kucheza.
Baraka, nyamaza bwana.
Lakini naweza kucheza.
Sasa nani atacheza?
Mtu anayeweza kucheza vizuri.
Mdogo wako je?
Ah, hawezi yule. Tutafute mtu mwingine atayeweza kucheza vizuri.
Baraka anaweza kuwa mchezaji mzuri.
Mbona unielewi Kibena? Mdogo wangu akicheza na uhakika tutafungwa.
Kwa nini unasema hivyo?
Nyie hamjui tu, anapenda sifa yule. Mpira wa miguu unahitaji umoja. Yeye anapenda tu kucheza mbele ili apate sifa.
Enye, oya, tutacheza au hatuchezi?
Tunaomba muda kidogo refa. Tunatafuta mchezaji mwingine.
Fanyeni haraka bwana. Mke wangu ananipikia samaki wa ziwani leo. Siku ile mlinichelewesha nikala chakula kilichopoa.
Sawa refa, hamna shida.
Nyie jamani, sikilizeni. Tumuingize tu Baraka.
Kuna tatizo jingine. Unajua kwa nini hawezi kucheza?
Kwa nini?
Eti kwa sababu mimi ni mdogo.
Kwa sababu ni mdogo.
Ndio, mdogo sana. Hebu mwangalieni. Hivi Baraka umekuja saa ngapi hapa?
Unajua kwamba udogo una faida zake. Naweza kuwa mjanja.
Ndio, ufupi na faida yake, lakini haisaidii kwenye mechi hii. We Baraka mwenyewe, angalia kimo cha wale jamaa.
Mbona watu hapo chini ya miaka 11?
Naona mmoja wao kama na ndevu vile.
Tafadhali Koba, nipe nafasi. Sitakuangusha.
Sawa, nadhani hatuna chaguo lingine kwa sababu Zawadi hayupo. Basi chukua nafasi yake Baraka.
Da, nimefurahi. Nitacheza nafasi yoyote.
Nafasi ya Zawadi ilikuwa katikati, cheza katikati.
Mimi mshambuliaji bwana, sichezei nafasi ya kati.
Muona nilichokuwa namaanisha? Baraka mbishi nyinyi.
Sawa, nitacheza kati lakini mara hii moja tu.
Safi, tupo tayari refa.
Twende na muda, naanza kuhisi njaa mimi jamani.
Tufuate oksijeni ndani tuangalie nini kinatokea. Unamwona Rafiki kama Baraka anavyopenda ubinafsi.
Rafiki, subiri!
Simama, unatakiwa kusubiri.
Chembe chembe nyekundu za damu, tulieni. Naona mmoja wenu amekosekana hapa. Ni vyema mkaniambia, la sivyo mtapiga push up siku nzima. Mnanisikia?
Alikuwa Rafiki. Nani anataka kupiga push up siku nzima?
Rafiki.
Kazi yake Rafiki kama chembechembe nyekundu ya damu ni kusambaza oksijeni mwilini, lakini hawezi kufanya kazi zote mwenyewe.
Dakika nzima imepita sasa, alitakiwa awe amesharudi, kwa sababu inachukua dakika moja kwa chembechembe za damu kukamilisha mzunguko wake, na hiyo sio hiari, ni lazima.
Labda amepotea.
Utakuwa mjinga sana ukipotea. Kila alteri na mishipa ya damu huwa na njia inayoonekana wazi kabisa.
Tunayemwongelea hapa ni Rafiki.
Hapo umesema jambo la maana. Sawa askari. Tuna mpango na mikakati madhubuti ya kumtafuta na kumrudisha Rafiki mara moja. Na mkumbuke maaskari, msiache chembechembe nyekundu yeyote nyuma.
He, Rafiki amepotea. Sasa itakuwaje?
Hivi ilikuwa nini vile? Miguu au tumbo? Da, bora ningasubiri wenzangu nije nao. Nakwenda wapi mimi?
King'ora hicho. Ni muda wa kujitayarisha, mechi itakuwa inaanza sasa.
Uwe.
Chembe chembe nyekundu za damu, kaeni tayari. Ni muda wa mchezo.
Refa! Kibena, piga huku, hakuna mshambuliaji. Mama! Refa! Sasa inatosha kucheza katikati. Naenda kucheza mbele.
Baraka, unafanya nini? Ah, tunakuhitaji hapa, rudi nyuma.
Kamanda, tumepita kote tujamwona Rafiki. Sijui atakuwa wapi.
Sasa tunatoka kwenye njia rasmi na tutafika kila sehemu.
Kufuatilia rasmi?
Ndiyo, lazima atakuwa amegeuka mahali fulani.
Kuanzia leo sitaacha kitengo changu kamwe, na nitajifunza jinsi mfumo huu unavyofanya kazi.
Anakuwa blue, amegawa oksijeni yote, atapata wapi nyingine?
Huyo hapa, nimempata.
Rafiki, tulikuwa na wasiwasi sana jamani. Upo sawa kweli? Unaonekana uko sawa vile. Inabidi tukurudishe kwenye mapafu ili upate oxygen. Nilikwambia lakini ulitakiwa kutusubiri.
Najua nilikuwa mjinga. Leo ni mwanzo na mwisho kwa mbinafsi.
Maaskari, twende. Tunatakiwa kurudisha oksijeni mahali inapotakiwa kuwa. Halafu twende kwenye mapafu kumpatia Rafiki oksijeni.
Hivi nilisahau vipi? Ni miguu. Nadhani kwa sababu nilikuwa na hofu.
Ulitakiwa kuwa na
subira, najua.
Baada ya kuweka oxygen kwenye ogani kuu, cha muhimu ni kukumbuka njia ya kurudi. Kutoka kwenye mwili tafuata njia ya vena cava. Tumeingia kwenye moyo na sasa tupo kwenye chumba cha kwanza kinachoitwa atrium ya kulia. Baada ya hapa tutaenda kwenye chumba cha pili. Chumba cha pili kinachoitwa ventricle ya kulia, na tutaenda mpaka kwenye mapafu.
Kumbe ni hivyo tu. Hata sijui kwa nini nilipata hofu.
Ulipotea kwa sababu hukuwa katika kitengo chako. Hukuwa hata na chembe moja ya kubeba oksijeni mwilini mwako. Kumbuka, chembe chembe nyekundu ni sehemu ya timu yako. Bila chembe chembe nyekundu, sisi sote hatuwezi kufanya kitu.
Hata wewe kamanda.
Hata mimi Samira. Kuna oksijeni zaidi inatakiwa kuvushwa. Upo tayari? Haya chembe chembe, mpo tayari?
Ndiyo kamanda.
Msiache chembe chembe nyekundu yeyote nyuma.
Oh, hapa ndo nilipoingia hofu.
Usithubutu kuacha kitengo chako.
Najua, sikufikiria kabla.
Upo sahihi.
Oh jamani, hata sijui kwa nini nitaka kufanya hivi peke yangu.
Naelewa.
Baraka, tunakuhitaji urudi utusaidie.
Nimechoka kucheza kati. Naona naonea tu. Nitasubiri hapa Hadi nipate mpira, kisha nifunge goli, afu nijipatie sifa. Ah!
Hapana, usifanye hivyo.
Haya askari, tunatakiwa kuondoka mara moja. Haraka! Zungusha hiyo oksijeni mwilini.
Wewe unakwenda wapi?
Mimi siendi kokote, nilijua tu utanilaumu.
Kwa nini ulaumiwe wewe?
Kwa sababu nilitakiwa kucheza kati.
Sasa utake usitake, unaenda kucheza kwa ajili ya ushindi wa timu. Si uling'ang'ania kucheza wewe? Sasa utacheza nafasi yako ile ile ya kati.
Ah! Ah!
Kuna mahali pamevunjika. Jamani, shikilia popote pale. Mshikilie mtu yeyote utakayeweza.
Hebu kwanza, rafiki yuko wapi?
Jamani, Baraka ameumia. Ah, na rafiki pia ametoka nje.
Refa!
Wewe njoo hapa.
Refa nini? Amejiangusha huyo, wala sijamshika.
Baraka, uko poa?
Ah, natoka damu.
Natoka damu?
Mungu wangu, atakuwa salama kweli?
Wala sijui.
Amka. Amka nasema. Ah. We ni nani? Ni moja ya chembechembe zako nyekundu. Umesema mmoja ya nini? Chembechembe nyekundu. Kazi yangu ni kusambaza oksijeni mwilini mwako. Kwa hiyo unafanya nini hapa? Nikuulize wewe, kwa sababu hii ni ndoto yako. Ni nini? Umesema ni nini yangu? Ndoto yako. Nimekuwa hapa kwa muda gani? Nadhani sekunde kadhaa. Ngoja nijifanye kama nimezimia nisiendelee kucheza. Sikia wewe, unaweza kujifanyisha kwa hao jamaa zako, lakini mimi ni mmoja wa chembechembe zako za damu. Najua wazi kuwa wewe uumwi. Ngoja nirudi kwenye timu yangu, wananitegemea. Wewe ni mwanatimu? Ndiyo, wananitegemea. Unafanya nini? Chembechembe nyekundu zingine pamoja na mimi tunasafirisha oksijeni mwilini kutoka kwenye mapafu yako hadi kwenye moyo. Umeona eh? Kisha viungo vyako vyote vya mwili. Na unapocheza mpira, tunafanya kazi kwa nguvu zaidi. Wewe ni mwanatimu? Timu ni kitu muhimu sana. Unasikia? Tunatakiwa kufanya kazi kama timu, la sivyo mfumo hauwezi kufanya kazi. Hebu niambie, unaonaje kama tukisafisha kidonda chako kisha ukarudi kucheza uwanjani? Lakini sitaki kurudi. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mdogo. Wananionea. Kuwa mdogo kuna faida zake, sio rahisi kukushika. Lakini naogopa. Uoga upo tu, inatokea kwetu sote. Uzuri wa kufanya kazi kama timu ni kwamba mnategemeana. Kwa hiyo nisiogope kwa sababu nipo kwenye timu kabisa. Leo nilipotea, nilikuwa peke yangu nikaanza kuogopa. Ilitokea hivyo kwa sababu sikuwa miongoni mwa timu. Sawa basi, ngoja tufanye hivyo.
Koba, angalia. Nadhani anarudi uwanjani.
Baraka, uko poa?
Koba, unasemaje Koba?
Utaweza kuendelea kucheza kweli? Au tumalize mchezo tu kama umeumia?
Nimeumia? Nani? Mimi? Nyie nipeni maji na plasta tu. Nitaendelea na mchezo.
Una uhakika?
Basi cheza mbele ili usipate faulo.
Ah, mbele? Ah, wapi, sicheze mbele.
Sasa sikilizeni maaskari. Leo tumepoteza chembe yenye kiini bora na jasiri.
Yeah! Yeah!
Rafiki, Rafiki. Rafiki, ulikuwa wapi?
Ndio Rafiki, tuambie.
Nilikuwa nje.
Acha zako wewe.
Yaani haiwezekani kabisa yani.
Acha zako wewe. Unafanya nini kwanza? Haiwezekani kabisa.
Nilikwenda kukutana naye.
Kukutana na nani?
Kukutana naye.
Haiwezekani.
Anafananaje? Ana muonekano gani? Fananaje?
Cha kuchekesha ni kwamba anaonekana mdogo kama sisi.
Tuambie.
Tuambie sasa.
Alikuwa anacheza, akaumia, akataka kuacha kucheza. Nikamweleza, wewe timu yako inakuhitaji na inakutegemea. Nikamweleza, funga kidonda chako, rudi uwanjani.
Bwana we. Hivi ndio alivyomwambia hivyo?
Kweli tena. Ndio nilivyomwambia hivyo. Jamani, tuwe tayari kwa sababu mchezo unataka kuanza sasa hivi.
Ngoja kwanza. Mimi nilidhani chembe-chembe za damu haziwezi kuishi nje. Eti kamanda?
Chembe-chembe hii moja imefanya hivyo na ikafanikiwa kurudi kwenye kitengo chake. Sasa wote kwenye mstari. Kaa tayari. Hapa tuna kazi kweli ya kufanya.
Utaweza kucheza kweli?
Wewe wasiwasi wako wa nini? Twende tukachukua ushindi wetu. Ipe mpira. Baraka, piga huku, hakuna watu.
Nikifanya haraka nitawahi kuwahi samaki kwa mke wangu aise.
Baraka, umewezaje kufanya vile? He, safi sana.
Unajua nimekumbuka kutumia ufupi wangu ipasavyo.
Hujachukia kukosa goli?
Wala, timu ndio kitu cha muhimu.
Mdogo wangu, sasa utacheza na timu yetu wakati wowote.
Aka, naona kama vile kiwango changu ni kikubwa kuliko timu yenu.
Una mifumo mingi
yote inafanya kazi nyingi.
Mwili una mifumo mingi
yote inafanya kazi nyingi.
Ndio nakubali, sina hata chembe ya ubishi. Ni mifumo mingi ya mwili kwa pamoja hufanya kazi.
Jamani, umoja ni nguvu, iwe mwilini au uwanjani. Mwili una mifumo mingi,
yote inafanya kazi nyingi.
Mwili una mifumo mingi,
yote inafanya kazi nyingi.
Ndio nakubali, sina hata chembe ya ubishi. Ni mifumo mingi ya mwili kwa pamoja hufanya kazi. Ndio maana tunaishi, sina hata wasiwasi. Ndio maana tunaishi, sina hata wasiwasi.
Mwili una mifumo mingi,
yote inafanya kazi nyingi.
Mwili una mifumo mingi,
yote inafanya kazi nyingi.
Mzunguko wa damu, hebu sikilizeni jamani. Damu ni kiowevu, nasema kitaalamu. Ipo ndani ya mwili kwa kweli, wala sio siri. Nataka muelewe na sio kukariri. Inazunguka mwilini tena kwa umakini. Moyo unasukuma kuelewa ni muhimu jamani. Moyo unapodunda sasa, damu usafiri, njia yake mnaijua, ni hiyo mishipa ya damu. Nadhani mmeelewa na sasa mmefahamu. Nadhani mmeelewa na nyote mmefahamu.
Mwili una mifumo mingi,
yote inafanya kazi nyingi.
Mwili una mifumo mingi,
yote inafanya kazi nyingi.
Naomba Jiulize kazi ya damu ni nini? Kupeleka lishe haraka ndani humu mwilini. Bado sijamaliza, sikilizeni kwa makini. Kupeleka oksijeni kwa seli za huu mwili. Sayansi inaelewa, usilete ushindani. Nani anabisha jamani, sitaki utani.
Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
Mnajua nini? Mifumo eti iko mingi. Hebu nikutajia, sikiliza jamani kwa makini. Mfumo wa mmeng'enyo wa chakula mwilini, mfumo wa hewa humu mwilini, yaani kupumua. Jamani, unashangaa nini? Mfumo wa endokrini unafanikisha kila kitu. Kuna mfumo wa uzazi na umumu mwilini. Kuna mfumo wa neva katika huu mwili, mfumo wa mifupa ndani ya huu mwili, mfumo wa kinga mwilini. Kwa kweli unashangaa nini? Mfumo wa misuli, wote tuna misuli. Simalizi kuitaja, mifumo iko mingi jamani.
Mwili una mifumo mingi.
Yote inafanya kazi nyingi.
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 Mwili una mifumo mingi. Mwili una mifumo mingi.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!